Gangana Info Channel. Subscribe now.
Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah.
Ngoja tukate tupige story. Mambo vipi? Bila shaka umesubscribe wewe ambao unaangalia hapo. Kama hujasubscribe fanya hivyo basi itakuwa poa ile kinoma noma. Leo mwanangu liko Tabora na nataka nipige story na washikaji kadhaa hapa tuweze kuzungumza mishe zao. Na unajua kila sehemu unapokwenda wasanii lazima wawepo tu, wao maigizo, kuimba na wengineo, wasanii wanakuwa kila sehemu. Na ndio watu rahisi zaidi kuwapata kupiga nao story. Nipo katika chimbo ambalo jamaa anauza viatu mitwango ya aina tofauti. Ukija hapo unachagua mikito ya uhakika kabisa, ngozi original, panaitwa Jordan Store Jamatini, barabara hii hapo. Ukishuka kwenye mwembe hapo pembeni unakutana na huyu jamaa ambaye anauza hivyo viatu. Na nataka nizungumze na mchizi ambaye anajiita Bezi Msonga. Tunataka kusikiliza ngoma yake hapa inaitwa I Can. Ngoma yako ngapi bro tangu uanze mishemishe?
Hii ngoma ni kama ya tano hivi.
Kama ya tano.
Yeah. Zingine bado ziko store.
Ah, ni bado zipo store.
Yeah, zingine bado ziko store.
Hii ni ambayo umeitoa official au umeshazitoa tano?
Ah, no, hii ndo official. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na ilitoka lini?
Hii nimetoa mwezi ulioisha, ilikuwa tarehe 14. Yeah. Yeah.
Washikaji wamepokeaje Tabora nini kwa ujumla?
Nashukuru Mungu kwa sababu ni ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi kwa sababu nimeweza kukaa kimya kwa kipindi kirefu almost kama mwaka mmoja hivi. Lakini baada ya kurudi na hii ya mapiano naona imepokelewa fresh kabisa.
Nasema kwa kukaa kimya muda mrefu na hii ngoma ya I Can ya mapiano. Sasa uko nyuma uliwe kutoa ngoma ngapi?
Huko nyuma
Kiacha mbali hizi tano ambazo ziko store.
nimeshatoa nyimbo nyingi sana lakini hazikuweza kufanya vizuri. Yeah.
Unafikiri kwa nini hazikuweza kufanya vizuri?
Ni kutokana pia na muda na kutokuzisimamia vizuri. Yeah.
Hii I Can imefanya vizuri.
Aikeni nashukuru Mungu imefanya poa na inapigwa sana, inapendwa sana. Yeah.
Nani anaisimamia sasa hiyo?
Najisimamia mimi mwenyewe kwa sababu kwa kile kipindi ambacho nilikuwa natoa nilikuwa bado sijawa vizuri zaidi kipato zaidi. Yeah, lakini kwa sasa hivi nimeamua kufanya harakati, harakati ni kujitoa. Kwa hiyo sasa hivi najitoa pia kwa ajili ya harakati hizo.
Kipato ukisema unamaanisha nini? Kwani ukitoa ngoma kipato kinahusika vipi na ngoma yako kufanya vizuri?
Kipato, mziki ni mgumu na kila sehemu utakapoenda kwa ajili ya kufanya promotion ya mziki wako ni lazima uweze kutoa chochote. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya gharama au ni moja kati ya kuhusika kwenye kipato kuhusiana na masuala ya mziki.
Unatoa hela kwa nani? Redioni ama kwa nini?
Kwa mfano unaweka ngoma katika blog mbalimbali, ni lazima utoe hela. Ya, hamna mtu ambaye anaweza akakuwekea bure. Kuna kufanya cover za nyimbo, ni lazima utoe hela ufanyiwe cover na macreator. Lakini pia kuna ma DJs, unaweza ukamfuata presenter anaweza akakuelewa na mkafanya interview, lakini kuna ma DJs. Ma DJs lazima wape kitu ili kila anapoingia kwenye kipindi awe anagusa. Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Hiyo ni lazima au hiyo mwenyewe tu umejipendekeza?
Kujipendekeza ni kitu cha kwanza katika upande wa kutafuta mafanikio. Kwa hiyo ni lazima ujipendekeze kwa chochote ili na wewe uweze kupokelewa jinsi ulivyoenda. Yeah.
Sasa unaonaje? Utakwenda, utasonga ama inakuwaje?
Ndoto ni za muda mrefu. Kila kitu kinakuwa kina plani za muda mrefu. Kwa hiyo plani yangu mimi ni kuja kufanya vizuri katika industry ya music hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Home ni hapa hapa Tabora?
Ya home ni Kagera nilipozaliwa, lakini ni mkulima wa hapa Tabora.
Ah, kwa hiyo mishe zako umezifanyia hapa hapa Tabora.
Mishe, kusoma na nini kila kitu hapa hapa.
Imekuwaje sasa ukaanza kujiingiza kwenye game?
Ni talent kwa sababu tangu shule ya msingi nilikuwa nikiimba ngonjera hizi, nikitungiwa mashairi nini. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinanipa experience mpaka namaliza darasa la saba, naingia form 1, nakutana na matalent show mashuleni, lakini bado kitapa kwa kuna matalent show, ma show, mauzinduzi manini. Kwa hiyo ilikuwa hivyo mpaka kuja katika masuala ya music.
Vibe Tabora, mambo haya ya sanaa yakoje? Washikaji na jamaa ambao wanafuatilia wasanii wa hapa hapa au ni mpaka hao ambao wanasikiza kwenye redio wakubwa?
Wengi wanafuatilia, hususan katika upande wa sanaa Tabora ni sanaa ambayo inakuwa na historia yake na watu wanafuatilia sana vitu gani ambavyo vinavyofanyika katika mkoa huu wa Tabora, hususan katika masuala ya sanaa. Lakini ni wakati tunasema, naweza kusema ni wakati bado hujafika wa kuweza kuwakilisha vizuri ndani ya mkoa wetu. Yeah.
Kwa hiyo kunakuwa na utaratibu matamasha nini, watu wanapata nafasi kwenda kuonyesha vipaji vyao.
Yeah, of course. Kwa mfano kama sasa hivi na imekuwa kila baada ya mwisho wa mwezi wasanii wanakuwa wanakuja wengi mbalimbali. Kwa hiyo hiyo inakuwa inatupa sisi fursa ya wasanii kuweza kuperform kwenye majukwaa yao wanapokuwa wanakuja. Yeah.
Nani unamwangalia sana, unaona tutamani ufike hata level zake?
Mimi naangalia nilipo na ninapoenda. Kila mmoja huwa anatamani mafanikio ya mwenzie, lakini ili uweze kuyafanikisha yale matamanio yako ni lazima juhudi zako ziweze kutangulia. Unaweza ukawa unatamani kuwa, yani unaweza ukatamani kuwa kila mtu unayemuona ambaye kakuzidi, lakini utafikiaje sasa yule mtu aliyekuzidi ili kuweza kumfikia? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vya kuweza kuzingatia ili kuweza kufika huko. Kwa tamani nazo za kufikia level za wasanii wengi wakubwa ambao tayari wameshanzidi kwa majina, wameshanzidi kiuwezo, kifedha. Kwa hiyo hapa mwanzo ambapo tulipo ndo mwanzo wa kuweza kuwafikia wao kwenye hayo mafanikio.
Hebu tuambie Tabora, msanii gani mkubwa ambaye tayari ameshatoka hapa ambaye anasikika kwenye muziki huu wa kizazi kipya sana sana?
Kwa Tabora tunawakilishwa na mama yetu, kuna Shilole ya dada yetu, lakini pia kuna wasanii wengi ambao sasa hivi naona wamesha drop, wakina JI walikuwa wanafanya vizuri kwa hapa Tabora ya, lakini naona wamesha drop katika mziki.
Washikaji wale ambao wanaochana, hamna mshikaji anaochana anatokea huko?
Washikaji wako wengi sana, wako wengi, lakini ambao wanaokuja wakifanya vizuri bado kuingia rasmi kwenye mainstream ya Bongo. Ya, lakini wapo wakina Choro Bright, wapo wakina Mwamba Fizo, Fizo anajiita Fizo Super Sub, ya wote wanafanya vizuri ya katika kuchana. Yeah.
Vijana sana sana huko Tabora wanapiga mishe gani ukiacha mbali mambo haya wanaojiingiza kwenye sanaa?
Kuacha masuala ya sanaa ni the way jinsi mtu ambavyo ulivyojijengea, lakini asilimia kubwa sasa hivi kila mmoja naona anajituma kwa wakati wake na kwa kile anachokiamini anachokifanya. Yeah. Kwa hiyo wengi kama hivi tuko hapa ni kijiwe cha mshikaji. Ameamua kujiajiri, ni anafanya music lakini pia amejiajiri katika upande huo. Kwa hiyo kila kijana anakuwa na future yake na ufanyaji wake wa kazi ndio unaomfanya yeye aweze kufanikisha malengo.
Unasikia huko sana sana Mamwinyi tu sana sana.
Mwinyi
Mamwinyi sana sana. Vijana kama maskani nini draft sana. Cheza bao nini.
Hizo sehemu kila sehemu, yani hizo mambo kila sehemu zipo. Unajua ya kila sehemu zipo. Sio Tabora tu. Kila sehemu zipo. Unakuta kuna vijana wengine wameshajiona pale walipo wamemaliza. Kwa hiyo asubuhi tu anamkia vijiweni, ya kucheza draft, kucheza bao, kupiga pool table na nini. Yeah.
Wewe una mishe gani nyingine ukiacha mbali mambo ya sanaa?
Ukiacha mbali mambo ya sanaa, mi pia ni daktari.
Wewe ni daktari.
Technician ya wa masuala ya laboratory. Yeah.
Nasema ni mhandisi tiba sio?
Ni mpimaji katika masuala ya vipimo maabara.
Ni kwa hiyo ni daktari ambaye ana masuala ya upimaji.
Ya upimaji. Yeah.
Okay, ndio wale mtu akija akiandikiwa nini, nenda kapime, wewe ndio unaenda kupima.
Na yeah.
Malaria nini?
Yeah, kila kitu yani, kila kitu.
Siri ya kambi Tabora watu wanaumwa nini sana sana? Siri ya kambi hiyo.
Tuseme ugonjwa tu ambao upo kila sehemu ni malaria tu mara nyingi. Yeah, malaria.
Kwa nini unafikiri kwa sababu ya joto ama ni nini?
Malaria ni kwa sababu ya vyanzo hatarishi, maji, madimbwi, nini, mazingira pia Kutokuwa makini na upande wa vyandarua kuweka, yeah. Ni vitu vingi vinavyosababisha mpaka upatikanaji wa malaria.
So turudi kwenye sanaa yako hii ya muziki. Muziki ambao unaufanya huu, nimeona mapiano fulani. Unaenda kutokana na trend ambazo zilizopo ama wewe sana sana humu?
Na ukaaji kimya wangu kama jinsi nilivyokuambia ndani ya huo muda mrefu ilikuwa pia ni kuweza kuiangalia sanaa inapoelekea. Kwa hiyo kuweza kufanya amapiano ni kwa sababu ya jinsi ambavyo sasa hivi mziki ulipoelekea. Kila msanii mkubwa sasa hivi anafanya mapiano. Mimi ni nani hadi nisifanye? Yeah, kwa hiyo hivyo. Yeah.
Lakini pia unaweza ukachange kutokana na muziki ambapo unaelekea.
Naimba mduara, naimba bongo flava, afro pop, naimba zuku. Yeah, lakini pia ukinipitisha kwenye R&B na kuharibia pia. Yeah.
Mambo mduara long time.
Yeah, long time, lakini ndo mziki ndo asili yetu sasa.
Ingine
Ndo asili yetu ya Tanzania hiyo. Yeah.
Vipi sasa hivi? Huko mnao washikaji wanaoimba singeli?
Washikaji wanaimba singeli wapo. Kila sehemu ni lazima wawepo kwa sababu unajua kila mmoja na staili yake ya uimbaji. Kwa hiyo waimba singeli wapo pia wengi, lakini bado sijaige kufikiria kufanya huo muziki. Yeah.
Hauamini?
No, na uamini ni kutokana na mazingira pia. Yeah, inahitajika mazingira ya maneno magumu, yani maneno ya kitaa mengi. Yeah, kwa hiyo
Mpaka sasa hivi umefaidika vipi na issue hii ya sanaa?
Ishu ya sanaa imenifaidisha vitu vingi. Unajua, kwanza nafanya kazi ni kupitia sanaa, naweza nikasema hivyo, kwa sababu music au sanaa ya uigizaji pia nilikuwa naigiza hapo nyuma, imeweza kunikutanisha na watu, na hao watu ndio walionishika mkono na kuweza kunipeleka sehemu ambayo sasa hivi nipo. Yeah, kwa hiyo nimepiga hatua sanaa, yani sanaa naweza kusema naidai, lakini kuidai kwake ni kidogo sana. Mimi nimeanza masuala ya sanaa tangu niko shuleni kama jinsi nilivyokuambia, lakini official kimaigizo na nini nilivyomaliza form 4 2012 ndo nilianza masuala maigizo, music na nini, lakini hapo ndipo nilipokutana na watu mbalimbali na watu ndo niliokutana nao wakaweza kunishika mkono na mpaka sasa hivi nimeweza kuwa na yani nimeajiliwa, lakini pia nafanya kazi ya music.
Kipi kigumu sana ambacho kinakwamisha issue zako za sanaa unafikiri?
Kipato. Yeah, kipato. Kipato ndo kitu kigumu sana kinachokwamisha masuala.
Uwezo upo wa kufanya hiyo sanaa, sio unalalamika kipato, kumbe ngoma yenyewe moja umeotea tu hapo.
No, sijaotea. Nikianza kukusikilizisha nyimbo wewe mwenyewe utakubali. Sio kuotea, ila isipokuwa ni kipato tu. Yeah, uwezo upo wa kutosha sana. Yeah.
Tuwe basi unapatikana vipi kwa mitandao yako ya kijamii na hata YouTube ikiwezekana?
YouTube natumia kama Bezi Msonga. Yeah, ukiingia Facebook natumia kama Bezi Msonga, Instagram pia natumia Bezi Msonga TZ. Yeah, unanipata huko.
Pamoja mshikaji wangu.
Pamoja sana.
Bwana, huyu ni Daktari Bezi Msonga, tunaweza kusema hivyo. Daktari kabisa wa magonjwa ya binadamu na sana sana yupo katika kitengo cha maabara, lakini vile vile ni msanii, ni mwimbaji, na ngoma yake ambayo kwa sasa ameitoa inaitwa I Can. Unaweza ukaicheck YouTube na information nyingine kwenye Facebook na Instagram, anajiita hivyo hivyo Bezi Msonga. Uende kupambana naye na story nyingine zipo huko. Mimi nashukuru sana, asante sana na kila laheri kwa wana Tabora ambao wanajishughulisha kwenye shughuli mbalimbali. Subscribe hapo kama hujafanya hivyo. Shukrani.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.